Owi Andrew Owino, kijana wa kurandaranda mitaani katika mji wa Kakamega, aliwashangaza wengi baada ya kujizolea alama 336 katika mtihani wa KCPE mwaka huu licha ya kuwa hakuwahi kusoma, na alijisajili kuwa mtahiniwa binafsi kwa ufadhili wa Wasamaria Wema. Licha ya kupata alama hizo, hana matumaini ya kujiunga na shule ya upili maana hana msaidizi na amebakia mtu wa kuombaomba tu. Willy Lusige anaarifu.
Hizi si sherehe na mbwembwe za kawaida, ni watoto wa kurandaranda mitaani mjini Kakamega wakifurahia matukio ya kipekee na ya ajabu ya mwenzao ambaye aliujibu mtihani wa KCPE na kujizolea alama 336 licha ya kuwa hakuwahi kuona dirisha wala mlango wa darasa kama watahiniwa wengine.
Na tunashukuru venye yeye ni kijana wa streets na amepass kwa hiyo marks zenye amepata.
Nikaamua kumtafuta na baadaye nikakutana naye ikidhihirisha wazi mgagaa na upwa hali wali mkavu. Methali inayompa matumaini Owi Andrew Owino, mmoja wa vijana wa kurandaranda mitaani mjini Kakamega. Katika mkahawa huu amefika kufanya kibarua, si kwa malipo ila aonewe huruma na kupewa cha kutia mdomoni. Anaona ni afadhali kuliko uwanja wanaokesha wenzake katika soko la kuuza mahindi Kakamega.
Kwa nanisaidia na chonga waru pale, ananisaidia chakula na vitu zingine manguo.
Licha ya kuwa si msemaji sana, alijipata katika maisha ya mitaani baada ya mamake kufariki na ndoto yake ya kuendelea na masomo ikakatizwa, lakini hakukata tamaa. Siku moja aliona heri kutafuta namna ya kujisajili kama mtahiniwa wa KCPE licha ya kuwa hakuwa akienda shuleni.
So some of them, the seven who went ahead and did the KCPE, were convinced and they agreed that they want to go back to school.
Akajisajili kama mtahiniwa binafsi katika shule ya msingi ya Kakamega mjini kwa ufadhili wa Wasamaria Wema. Hakuwa na pahali pa kusomea na katika uwanja waliokuwa wanalala na wenzake hangeweza kusoma. Akawa anajificha na kujibanza katika chumba cha hoteli inapofungwa na kusoma kimya kimya.
Sasa nikarejistiwa tu. Sasa nimesurvive tu na hiyo masomo nilipatako huko nje penye nilikuwa kwetu.
Mwenye kibanda hicho akaarifiwa kuwa kuna mtu alikuwa anawasha taa usiku. Alipofanya uchunguzi akampata kijana huyo akisoma, ndipo akafahamu alikuwa na matamanio ya kufanya mtihani wa KCPE na kumpa uhuru wa kuendelea kusoma.
Sasa nikikuja kucheck baada ya after some time nikapata kumbe ni yeye ndiye alikuwa anasomea hapo.
Licha ya kujizolea alama hizo, hana matumaini ya kujiunga na shule yoyote ya upili, maana ikiwa hana wa kumpa hata godoro na anafanya kazi za kibarua kwa minajili ya kupewa mlo kama malipo, karo ataitoa wapi?
Naweza hitaji kuendelea na pia kulipiwa school fees na watu.
Tumefurahia sana kusikia amepita, ameteleza na mtihani rererere na amepata marks 336.
Watoto wenzake wa mitaani wakipanga kumfanyia mchango mitaani kuombaomba karo ili asome. Hapa ndio makazi ya Andrew pamoja na watoto wengine wa mtaa hapa mjini Kakamega. Amesema licha ya changamoto anazopitia, ndoto yake ya elimu ana imani itatimia. Willy Lusige, KTN.